Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 3 2022. Karibu tuziangazie zile habari zote ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na anarusha matangazo haya ni Prosper Rutebi. Nikukumbushe tu kama unatumia simu ya Android basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500, tembelea tovuti ya M-Paper. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia Mbowe wawaibua maaskofu. Basi la Kilimanjaro la ua wanne la jeruhi, mvua ya bomoa nyumba Katavi. Lakini Majaliwa apigilia mstari matumizi mashine za kodi. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Lakini serikali kuendelea kutoa pembejeo bure, habari katika ukurasa wa 11. Marekani yalaani shambulizi la Iraq, habari pia katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mshtakiwa adai Sabaya aliagiza afungwe pingu, ni katika kesi ya uhujumu uchumi, adai kupigwa makofi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Ajali ya basi ilivyoua wanne na kujeruhi 36, lakini Nape ajivunia kanuni ukuaji wa sekta ya habari. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo Afrika Mashariki, Samia afanya makubwa habari na mawasiliano, ukurasa wa 2. Majaliwa atoa agizo kwa MRC ukusanyaji mapato, ukurasa wa 4. MCHECHU arejeshwa NHC, Polepole balozi, ukurasa wa 14. Pia nimeweka katika gazeti Mwananchi Tanzania, Polepole ang'olewa bungeni, MCHECHU arejeshwa NHC, lakini mshtakiwa asema Ole Sabaya mtu hatari, Nape na ukuaji sekta ya habari. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Uhuru kweli daima, Tanzania imara, serikali yasema deni la taifa ni himilivu, ina sifa ya kukopesheka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mpango ataka lugha ya Kiswahili ipewe heshima nchini, naye Dr. Tulia ataka Rais Samia aungwe mkono. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema panga pangua ya Samia yamrejesha MCHECHU NHC, Kiswahili chazidi kuenea duniani. Nape asema Samia airudisha heshima ya Tanzania kimataifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Naye Majaliwa awapa kibarua MRC. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Yanga yafunguka kuuzwa kwa Mayele, wapo tayari kwa mchezaji yoyote. Lakini Rais Berkane wa mshtaki mwamuzi mechi dhidi ya Simba. Habari hizi katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwanaspoti katika michezo na burudani, tunatoboa CEO wa Simba try again, wachora ramani, Sako afunguka mazito, naye Mayele aitisha KMC. Na katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Ibenge aitabiria Simba fainali CAF, lakini Mayele apewa ng'ombe wake. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nihamie katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Pablo atamba Simba kutinga robo fainali, lakini TFF yaitaka Yanga kufanya uchaguzi. Na katika gazeti Uhuru kweli daima, Simba hii yatangaza vita mpya, lakini uchaguzi wa Yanga June na Serengeti Girls ipo kamili. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari na habari iliyopewa kipaumbele panasema Ibenge aitabiria makubwa Simba Sports Club na mpiga picha wa Diamond amuomba radhi mkewe. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kikubwa hapo kwa application ya TimesMajira na hapo utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Lakini pia usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.